Sasa tunaenda kusikiliza maneno ya Mungu katika Injili ya Mathayo mlango wa 26. Injili ya Mathayo. Naona kama sauti fundi mitambo ni seti vizuri hapo. Yes. Injili ya Mathayo mlango wa 26. Tutasoma mistari mingi kidogo. Tutasoma mstari wa 31 mpaka 41. Baadaye tutasoma mstari wa 43, iko sawa. 43 mpaka 45. Tutasoma mstari wa 47 mpaka wa 50 katika sura hiyo hiyo. Tutasoma mstari wa 56 mpaka wa 58. Alafu tutamalizia mstari wa 69 na wa 74. Ni maandiko mengi kidogo. Nasoma mstari wa 31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Tafsiri nyingine inasema, Petro akajibu, hata kama wote watakuacha, kamwe mimi sitakuacha. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitaukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema hivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, au tafsiri nyingine inasema kifudifudi. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tusogee mstari wa 43 mpaka 45. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Sogee mstari wa 47 ambao tutaenda mpaka wa 50.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda, mmoja wale tenashara, akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyu ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Twende mstari wa 56. Lakini hayo yote yamekuja ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao walimkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Tusogee mpaka mstari wa 69 katika sura hiyo hiyo. 69. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nao ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui ulisemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui huyu. Punde wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Tumalizie sura ya Yohana, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Neno la Mungu na maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mengi, lakini yote yanatuleta kwa habari moja ambayo Mungu anataka atufundishe mchana wa leo. Na somo ambalo linabeba ujumbe lina kichwa kinachosema Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Hizi habari tumesoma habari za Yesu katika nyakati za mwisho za kabla ya kuteswa na kusulubiwa kwake. Tunaona kuna matukio ambayo mimi na wewe tunaweza tukajiuliza wenzetu walikuwa wamefungwa na nini kwenye ufahamu. Wakati Yesu anawajulisha juu ya tukio linalofuata, Pale alipowachukua kwenda kwenye bustani, eneo ambalo walikuwa wanalitumia kwa maombi ya Getsemane, aliwaeleza kwa habari ya mateso yanayomkabili baada ya hapo. Tunaona ukiri wa Petro. Anasema wote watakapokukimbia, au wametumia lugha wote watakapokwazika kwa ajili yako, mimi sitakuacha. Akimaanisha tutasimama pamoja, na akimaanisha yuko lazi kumpigania Yesu wasimtese wala kumwonea. Na maandiko yanasema Yesu akamwambia Petro, utanikana mara tatu. Akasema wote hata wakikukimbia mimi sitakukana. Lakini Yesu akamwambia utanikana mara tatu. Na maandiko yanasema wote wakasema, wale wanafunzi, hatutakukana. Na ukiendelea kusoma mbele, baada ya kukamatwa Yesu pale bustanini, maandiko yanasema wale wote waliosema hawatamkana Yesu au hawatamwacha Yesu walikimbia. Petro mwenyewe alimfuata kwa mbali. Kwa hiyo wakatenda kinyume na kile walichokuwa wanamhakikishia Yesu. Sasa maandiko haya yanatuelekeza vipi kwamba Ukristo ni nini? Kanisa, tusipojifunza kujua maana ya Ukristo, wakati mwingine unaweza ukafikiri mimi ni Mkristo, kumbe ni mtu unayetakiwa kutambulika kwa lugha nyingine. Ukristo unaambatana na tabia. Ukristo ni tabia, mwenendo, usemi, mawazo, utendaji, muonekano na viashiria vinavyoonekana katika maisha ya mtu anayekiri Ukristo na kumwamini Yesu Kristo. Ili mtu abebe sifa ya kuwa Mkristo, kinachodhihirika katika maisha yake, tabia, mwenendo, usemi, mawazo, utendaji, muonekano na viashiria vinavyoonekana katika maisha ya mtu anayemkiri Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Ukristo si tofauti ya majina ambayo yakitajwa yana viashiria kwamba huyu atakuwa ni wa dini fulani kwa sababu anaitwa Juma, anaitwa Hamisi, anaitwa Asha, anaitwa Mariam, anaitwa Zaituni na kadhalika. Lakini kwa sababu mimi naitwa Stella, naitwa Agnes, naitwa John, naitwa nani, mimi ni Mkristo. Ukristo halisi si katika tofauti za majina, bali ni katika hayo mambo yanayozidi matano niliyokuambia. Na Ukristo umetokana na neno ambalo Biblia inatafsiri kutiwa mafuta.
Kristo ni utiwa mafuta, au Mkristo ni mtu aliyetiwa mafuta, yaani Masihi aliyetengwa kwa kazi maalum kwa kusudi la kimungu. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye ametiwa mafuta, Masihi ametengwa kwa kusudi na kazi maalum ya Mungu. Huyu ndiye anaitwa Mkristo. Na mara nyingi kwenye Biblia walifanyiwa hivi kwenye Agano la Kale, wafalme na makuhani walipotaka kuteuliwa kuwa wafalme na makuhani, kulikuwa kuna tukio la kutiwa mafuta. Tunaona wakati Israeli wanatamani kuwa na mfalme, aliletwa mbele yao Sauli, akatiwa mafuta akawa mfalme. Baadaye mabadiliko yakatokea, akaletwa mbele yao Daudi, akatiwa mafuta na kuwa mfalme. Kwa hiyo Ukristo unaambatana na kutiwa mafuta. Ambapo katika agano ambalo linatuhusu sisi sasa ambao tumemwamini Yesu, tumesoma, tunamalizia andiko la Yohana 1 mstari wa 12. Na tumesoma habari ndefu ya wanafunzi wenzetu walioanza imani kama tulivyoanza sisi, Petro na kundi lake, ambalo liliambatana na Yesu katika maisha yote ya huduma hapa wakati Yesu yuko katika mwili. Kwa sisi ambao leo tena tumemwamini Yesu, na sote tuna sura na mtazamo wa kuitwa Wakristo, na ndivyo tunavyojiita, si ndio? Sasa ni vema tukafahamu Ukristo ni nini na unakuja vipi. Na yamkini nikafikiri mimi ni Mkristo, kumbe niko nje ya Kristo mwenyewe. Anasema kama Makristo au Wakristo, na kwa lugha nyepesi watiwa mafuta, walikuwa ni wafalme na makuhani. Biblia inasema na sisi tuliomwamini Yesu, katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo mlango wa 5, Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu anatambua ya kwamba sisi tuliomwamini Yesu tunafanywa kuwa ufalme na makuhani, ambao sasa ili kuwa mfalme na kuhani sharti kutiwa mafuta, kwa sababu Kristo au Mkristo ili awe na sifa za Kristo lazima awe ametiwa mafuta. Na Ukristo una viashiria, narudia, ni tabia, mwenendo, Usemi, mawazo, utendaji, muonekano, viashiria vinavyoonekana katika maisha ya mtu anayemkiri Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo anasema umewafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Anasema kwa habari ya Wakristo. Mwamshe aliyelala, mwambie sikiliza maneno ya Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni wafalme, kama tunakubali damu ya Yesu kama maandiko yanavyosema kitabu cha Ufunuo mlango wa 5, imetununua na imetufanya kuwa wafalme na makuhani, tunatakiwa kutiwa mafuta ili sifa ya ufalme na ukuhani itimie katika maisha yetu. Ndio maana tunajifunza Ukristo ni nini. Tumesoma Yohana 1:12 ambaye anasema nao waliompokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliamini jina lake. Sijui kama ulishawahi kulitafakari hili neno. Kuna neno la msingi la muhimu hapo linatokea ambalo ndilo linampa mtu sifa ya kuwa Mkristo. Anasema nao waliompokea. Sentensi inayofuata ndiyo kigezo cha kufanya wewe kuwa Mkristo. Nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Uwezo wa kufanyika. Hiyo lugha, aliwapa uwezo. Huo uwezo ndiyo kutiwa mafuta. Haitoshi kumkiri Yesu kama walivyofanya wanafunzi, tumesoma habari ndefu ya. Haitoshi kujitambulisha kwamba mimi nimemwamini Yesu, mimi nimempokea Yesu. Anasema bali wote waliompokea, wote, sisi wote, wote waliompokea, wote waliompokea wanatakiwa wapewe uwezo, kupewa uwezo. Kwa sisi ambao tuna Yesu ametununua ili tuwe wafalme na makuhani ambao tuna miliki juu ya nchi kama maandiko yanavyosema, tunatakiwa kupata uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wengi wanampokea Yesu lakini hawapokei uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wanafunzi hawa ambao walianza na Yesu, walimwamini Yesu na walisema hata wengine wakikukimbia sisi hatutakuacha. Lakini tunaona Yesu wakati anakamatwa, wao ndio walikuwa wa kwanza kumwacha. Shida ilikuwa wapi? Hawakuwa wamepokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa kumwamini Yesu na kuokoka bila kupokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, siku ukiingia majaribuni, Utamkimbia Yesu kama alivyofanya Petro, Yakobo na Yohana waliokuwa naye kule mlimani kuomba. Na sio kwamba humjui Yesu uliyempokea, wala hujui maana ya kumwamini Yesu na kuokoka. Shida ni kutiwa mafuta, kupokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ndio maana mtu anapokuwa ameokoka, ili awe Mkristo halisi, lazima atiwe mafuta. Yaani, na tunaposema mafuta, na nena habari za Roho Mtakatifu. Ili uwe Mkristo halisi, lazima upokee uwezo, ujazwe Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, kuna siku utamkimbia Yesu. Na yamkini mara nyingi unamkimbia Yesu. Ile hali ya kukosa ujasiri ya kutambulisha imani yako. Maandiko yanasema atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba. Watu wengi walio makanisani hawako radhi kuitambulisha imani yao katika miji yao wanayoishi au mitaa yao. Anaona ni neno la fadhaa kujitambulisha kwamba yeye amemwamini Yesu, ameokoka. Hataki watu wajue. Huna tofauti na Petro aliyemkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alisema simjui. Lakini nafsi yako katikati ya jamii inakushuhudia kabisa hauko radhi kumtambulisha Yesu, kwamba nawe ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliookoka. Tatizo si kwamba humfahamu Yesu uliyemwamini, bali hujapokea uwezo, hujatiwa mafuta kuwa mfalme. Mfalme ni mtu anayemiliki. Na maandiko yanasema tumenunuliwa ili tupate kumiliki. Tumefanyika wafalme na makuhani juu ya nchi hii tunaoikanyaga. Kwa nini huna ujasiri wa kumtambulisha Yesu uliye naye? Ni kwa sababu huna mafuta ya kukufanya kuwa mfalme. Kwa hiyo wewe sio mmiliki. Ndio maana una hofu kumtambulisha yule ambaye Yesu umemkiri na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama una hofu kumtambulisha Yesu, wewe hujatimia kuwa Mkristo. Wewe ni mfuasi tu. Na kuna wakati unamkimbia Yesu. Ni huwa ninajifunza kwa wenzetu Waislamu. Waislamu wana ujasiri wa kusalimiana salamu yao mahala popote, hata kwenye mikutano ya kiserikali wana ujasiri wa kuitetea imani yao. Lakini si watu wanaojiita Wakristo. Hawana ujasiri. Hata wakikutana tu wao kwenyewe wanasalimiana salamu aleikum. Na uoni kwamba ana hali ya kuonea aibu ile salamu ya imani yake, uoni. Wanafanya vizuri kuitetea imani yao, maana wamemwamini Mungu wao na wanamtetea. Na hakuna watu majasiri wa kuitetea imani kama Waislamu. Tunapaswa kujifunza kwao namna ya kuisimamia imani kama wao. Wanafanya vizuri. Mimi na wewe kama ni Wakristo tunapaswa kuiga ujasiri huo. Mtukuze Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Kama wenzetu walivyo jasiri, salamu aleikum, na sisi Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahi walivyo majasiri, na sisi tujifunze kwa kuwa majasiri kuikiri imani yetu ya Yesu Kristo. Lakini huwezi ukaikiri imani ya Kristo kama hujapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, nayo ni kutiwa mafuta. Hiyo inaenda sambamba. Haya mafuta hayakuachi kwa namna hiyo hiyo. Maneno ya Mungu yanasema mafuta haya, huyu Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako anakubadilisha na kuwa mtu mwingine. Ndivyo maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 10 na ule mstari wa 6. 10:6. Anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Tumesoma hizi habari za kina Petro na wenzake. Kabla hawajapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, walikuwa wafuasi tu. Japo walikuwa wanaimini, wanaikiri imani ya Kristo. Wanasema hata ikibidi tutakufa pamoja na wewe. Wanamkiri Yesu vizuri. Hata wewe unamkiri Yesu vizuri. Una ujasiri wa kumkiri Yesu kwa sababu hujakutana na kipimo cha imani yako. Na ukitaka ujue ya kwamba wewe ni Mkristo kweli, ni pale Mungu atakaporuhusu jaribu la kuipima imani yako. Wengi wanamkimbia Yesu kwenye majaribu. Kwa hawa ndugu, kabla hawajapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, kabla hawajatiwa mafuta, kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, walikiri imani ya Yesu vizuri, lakini kwenye matendo walikuwa ni wale wale, walimkimbia Yesu. Petro anasema akalaani, simjui mtu huyu. Yamkini unalaani ili ufadhiliwe, unalaani, humjui Yesu. Nasema hujaokoka ili upate fadhili. Hata Petro alikana hivyo ili awe salama, lakini alisema niko tayari kufa. Ujasiri ulipotea wapi? Maanake kuna kitu kilipungua ndani ya Petro, uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu hakuwa nao. Na ukiendelea kusoma habari zao sasa, walipopokea uwezo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona ni watu wawili tofauti. Sio Petro aliyemkana na kumkimbia Yesu, au Yohana, au Andrea, au Yakobo. Walikuwa radhi kufa kwa sababu ya Yesu. Walipopokea uwezo, walipotiwa mafuta, walipojaa Roho Mtakatifu. Maandiko tumesoma, anasema, nimerudia kitabu cha Samueli, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Je, umegeuzwa? Uko uwezo wa Mungu ndani ya Roho Mtakatifu ambao utakugeuza maisha ya unyonge ulio nayo na kuwa mtu mwingine jasiri. Haijalishi unapitia maisha gani, uwezo utakugeuza na kuwa mtu mwingine. Utapita na kushinda majaribu, hata mauti utakuwa radhi nayo, maadamu Yesu adumu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kama hujatiwa mafuta, hujajazwa Roho Mtakatifu, Ukristo ulio nao ni wa mdomoni kama aliyokuwa nao Petro. Unamkiri Yesu lakini hauna uhalisia wa Ukristo wa kweli. Wewe sio Mkristo wa kweli.
Wewe sio mtiwa mafuta, maana hujageuzwa kuwa mtu mwingine. Na nimekwambia Ukristo unaambatana na matendo, tabia, usemi, viashiria. Mtu akikuangalia tunasema huyu ameokoka. Wakikuangalia wanasemaje? Wewe ni shahidi wa nafsi yako. Wanakukiri wewe ni nani. Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako au anadharauliwa? Kama hakuna kauli za ushuhuda ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli, ujue Ukristo wako hauna tofauti na wa Petro kabla hawajatiwa mafuta. Na Mungu akiamua kuijaribu imani yako, utamkimbia. Utamkimbia. Kwa hiyo Ukristo ni nini? Tunajifunza mchana wa leo. Ukristo, ili uwe Mkristo, ili niwe Mkristo, sharti nipewe uwezo ambao ni kutiwa mafuta na kujazwa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna anayeweza maisha ya Ukristo, hakuna. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anabadilisha, unakuwa mtu mwingine. Na ziko tabia za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kuomba tu, ni mabadiliko ya tabia. Kama huna mabadiliko ya tabia, ulicho nacho, maandiko yanasema hiyo sio hekima itokayo juu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 3. Ndugu zangu, Mungu analeta maneno haya kwa sababu hataki mtu yoyote apotee. Tumeikimbilia imani ya Kristo, lakini tunapungukiwa na vitu vingi. Kanisa halijabadilika, mtu ni yule yule. Hofu ya Mungu ni ndogo sana. Ujasiri wa kumkiri Yesu ni mdogo. Maandiko yanasema Yakobo mlango wa 3 mstari wa 13, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Usiseme umeokoka katika tabia hizi. Nasema lakini mkiwa na wivu wenye uchungu, ugomvi mioyoni mwenu. Watu wana ugomvi kwenye mioyo yao. Ugomvi wa kwenye moyo hauonekani kwenye macho. Tunaweza tukaabudu pamoja hivi, tukaomba pamoja, lakini kumbe mtu ana ugomvi na wivu, hamtazamani vizuri, hamsalimiani, na watu hamsalimiani. Nyie sio Wakristo, nyie ni washirika tu. Tena mwe mnajiita washirika wa mchungaji Mwenda, ila sio Wakristo. Ili uwe Mkristo lazima ugeuzwe, uwe na tabia za Kristo. Mkristo ni mtu mwenye tabia za Kristo. Wanamwambia Petro, hata usemi wako, hata usemi. Yesu hakuwa na wivu kama wewe, hakuwa mchoyo, hakuwa na hasira ulizonazo. Ukikasirika una masaa 42 hujaachia. Wewe sio Mkristo. Huna tofauti na mpagani anayeabudu hapa Bethel. Geuka leo, Tamani uwezo wa kukugeuza uwe mwana wa Mungu. Maisha hayo hutamwona Mungu. Yesu anarudi. Hutamwona Mungu usipotaka kubadilika. Na kitu pekee kitakachokubadilika, tubu dhambi. Acha dhambi. Tamani Yesu akuvike uweza, ujae Roho Mtakatifu. Tamani kujaa Roho Mtakatifu. Wakristo wengi hawana habari na Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa Mkristo kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Huwezi. Ule ni uwezo wa kufanya kuwa mwana wa Mungu. Na anasema mtapokea uweza na mtabadilishwa kuwa watu wengine. Kama hujajaa Roho Mtakatifu huna uweza. Ndio maana wewe ni mwoga. Unakimbizwa na mende. Hata mende unamwogopa. Halo? Kama unakimbia mende, akitokea paka au panya na chumba, tukikusogezea bundi na ama nyumba, kivikwa uweza, hakuna bundi, hakuna fisi itakayosimama mbele yako ikastahimili. Utakwenda mbali, maana utaonekana uwezo wa Mungu ndani yako, maana umegeuzwa. Samson alipotiwa mafuta alipambana na dubu na simba. Ukitiwa mafuta utapambana na lolote lilo mbele yako, iwe tabu, magonjwa, dhiki, mauti, utakuwa radhi kwa ajili ya Yesu ukitiwa mafuta Roho Mtakatifu. Usipende maisha ya Ukristo ya kawaida haya. Hayo ni maisha, sio sura ya Kristo. Sio sura ya Kristo unyonge ulio nao, sio sura ya Kristo. Ukitiwa mafuta, ukijaa Roho Mtakatifu, ni jasiri kama simba, ubabaishi. Hata watu wakija na maneno yao ya bla bla, utamwambia nenda zako shetani, nimeokoka, sitaki upuzi. Utakataa dhambi, utakuwa jasiri, hutafinyafinya nyasi. Nakosa kutoa jibu, nimeokoka. Mimi ni binti nimeokoka, mimi ni kijana nimeokoka. Acha tamaa mbaya, jaa Roho Mtakatifu. Yesu anakuita, karibu anarudi. Bila Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Bila Roho Mtakatifu huwezi kugeuzwa. Ziko tabia za Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Wagalatia nasema upendo. Mtu mwenye Roho Mtakatifu anapenda, haijalishi wanamchukia au wanamfurahia, yeye anawapenda. Wanamsengenya, wanamtukana, yeye anajichanganya na wao, anawaombea, anawabariki. Nenda kambariki adui yako ili uwe Mkristo. Kama huwezi kubariki adui yako, huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima ashuhudie nafsini mwako. Una tatizo kama umejaa kweli Roho Mtakatifu. Pendo Roho Mtakatifu ana mtu wa amani, mtu wa furaha, ana utu wema, ana fadhili, ni mpole, agombani gombani na watu kama wewe. Asubuhi tu umeondoka, umekuja hapo umegombana. Sema ukweli, Mungu ni shahidi wa nafsi yako. Mmegombana, umekimbilia kanisani kuutaki maneno, utayakuta, maana hujatengeneza. Na sadaka yako hapo umepoteza. Maandiko yanasema kama una neno na mtu, patana naye kwanza, si ndio? Umetupa sadaka zako hapa na haturudishi. Nenda kapatane unaporudi nyumbani. Kapatane. Leo Mungu anataka kufanya uwe Mkristo wa kweli. Na huwezi kuwa Mkristo bila kujaa Roho Mtakatifu. Usijidanganye. Usiwe chanzo cha ugomvi wewe. Nilikuwa nasoma maandiko hapa, nilikuwa sijamaliza. Yakobo 3. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Msijiambie nyinyi mmeokoka, mjaokoka bado. Mko kwaya moja lakini mna wivu na uchungu, hamsemeshani. Kiimbisha mwenzio hapo unanuna, unavuta mdomo, hutaki kuitikia. Kama uwezi acha, sio lazima uimbe kwaya hiyo. Mungu anataka ugeuke. Anasema 15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia. Una tabia za dunia, ya tabia za kibinadamu na nani? Na shetani. Tabia za chuki, magomvi, wivu. Ujisikii vizuri tu. Wenzio wamevaa suti, umenuna. Tazivaa sana. Okoka, badilika. Muombe Yesu akupe Roho Mtakatifu leo, kubadilishe. Maandiko yanasema hao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. We ni mwana wa nani hata huna Roho Mtakatifu? Nani anakuongoza? Nani anakuongoza? Umefikaje hapa? Desturi ya dini imekuleta hapa, sio Mungu. Maana ubadiliki. Umekuja na ukorofi wako hapa. Badilika leo. Yuko Mungu wa rehema, anakuita upate kuokoka. Iko neema ya kukufanya kuwa mtoto wa Mungu, uwezo Roho Mtakatifu. Tamani leo kubadilika. Mungu anakupenda, nataka ubadilike, uwe mtu wa baraka. Nyumbani kwako hawana hamu na wewe tena, wanashukuru umekuja kanisani, wanasema urudi usiku ili wao wamelala. Siwe hivyo. Fanyika baraka kwenye nyumba yako. Unapokwenda kwenye nyumba yako wakufurahie, unapokosekana wakutafute, mpendo uko wapi? Tumekosa stori zako za maana, tumekosa faraja zako. Uwepo wako ni baraka. Unapokuwepo tunalala vizuri. Kuna watu wakikaa kwenye nyumba, watu wanalala wanaota ndoto za mbinguni, na kuna watu wakisogea kwenye nyumba ndoto zinabadilika. Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Fanyika baraka, watu wamuone Mungu kupitia maisha yako. Uwepo wetu, uwepo wako unawafanya watu kubarikiwa, wanalindwa, wanatunzwa, maana Mungu yuko pamoja nawe, maana umepewa uwezo. Roho Mtakatifu akikaa kwako anawaatamia na wengine wanakuwa salama. Tamani kujaa Roho Mtakatifu akufanye kuwa Mkristo wa kweli. Usifurahie maisha unayoishi ya kuwakwaza wengine. Jambo lingine linaloweza kufanya kuwa Mkristo wa kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14. Neno la Mungu linambadilisha mtu. Ukiona huna hamu na mambo ya Mungu, ujue kuna roho nyingine ndani yako. Ukisikia ibada unachoka, unaona kumwabudu Mungu ni adhabu. Hiyo hali sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kujisikia vibaya kuabudiwa. Tukisema tuombe, wewe unataka mfanye mambo mengine, una roho nyingine. Roho ya Mungu inasapoti mambo ya Mungu. Biblia inasema roho ya manabii utii manabii. Si tunataka mambo ya Mungu, unataka ya kwako. Unahitaji Roho Mtakatifu. Akikaa ndani yako utakuwa na shauku, utakuwa na hamu, utakuwa na kiu, utakuwa na njaa ya haki. Na Mungu atakutembelea na kukuhudumia isivyo kawaida. Ataondoa shida zako zote.
Unabadilishwa kuwa mtu mwingine. Ulikuwa mgonjwa unakuwa mzima. Ulikuwa ufe unakuwa hai. Ulikuwa na hasara unapata faida. Mungu akitawala kila kitu kinafunguka. Kwa unazaa mapooza unaanza kuzaa faida. Utamjua kumcha Mungu, utajua na kutoa na zaka. Wengi hamtoi zaka. Maandiko yanasema usiyetoa zaka ni mwizi. Mwezi sasa unataka kuisha. Tuko tarehe ngapi leo? Tuko nusu ya mwezi. Tumemaliza Januari hujatoa zaka na Mungu anakupa hela. Unaona wenzio wanapita unatoa zaka, wewe umebana. Huna Mungu ndani yako. Na kama una Mungu hujafahamu vizuri. Zaka ni muhimu. Sehemu ya 10 ya mapato yako ni mali ya Mungu. Toa zaka ili ufanikiwe. Bila kutoa zaka utaishi kwenye shida, tabu. Hazitaisha. Utaombewa, utakuja tutakuwekea mikono, hakuna kubarikiwa, umelaaniwa. Maandiko yanasema asiyetoa zaka amefanyaje? Amelaaniwa. Hakuna Mkristo aliyelaaniwa. Kama wewe ni Mkristo kweli unatoa zaka. Toa zaka. Tena zaka kamili. Umepata faida ya shilingi 100, shilingi 10 ni ya Mungu, si ndio? Umepata 1000, 100 ya Mungu. Aha. Umepata debe moja la mahindi ya Mungu ngapi? Ulikimbia hesabu. Tafuta wanaosoma hesabu atakusaidia. Tolee Mungu zaka. Wengi mnavuna mtoi zaka. Una ng'ombe, mbuzi wamezaa, wamefika 10, huyo wa 10 ni wa Mungu, sio wako. Umebana naye, mlete kwa Mungu. Na kuku wametotolewa vifaranga, ile wa 10, ile wa 10 ni wa Mungu. Umesikia? Umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa gauni, umebarikiwa kitenge, umebarikiwa, vimefika 10, cha 10 ukishabarikiwa peleka kwa Mungu. Huo ndio Ukristo. Neno la Mungu. Maandiko yanasema Yohana 1:14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno la Mungu ambaye ni Yesu akikaa kwetu anafanyika mwili na watu wanauona utukufu wa kiungu katika maisha yetu. Neno la Mungu likikaa ndani yetu linafanyika mwili na watu wanauona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Kama huna neno la Mungu, wewe ni yule yule tu. Hakuna kinachofanyika mwili cha tabia ya kimungu katika maisha yako. Kwa nini? Huna neno linaloingia ndani mwako. Maandiko yamesema huyu neno, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu. Neno akikaa ndani yako, utukufu wa Mungu unaonekana, na watu watasema hata usemi wako unaonekana wewe umeokoka, kwa sababu neno kakaa ndani yako. Kama una neno, ukitokea watu wanatawanyika. Wewe hujaona, hujajiuliza kwa nini ukitokea watu wanatawanyika? Nasema una nuksi. Sio una nuksi, huna neno. Huna neno, ndio maana ukitokea watu wanatawanyika, wanasema mgomvi ameingia. Watu wanakukimbia. Wakisema watu wa kufanya nao kazi.
Haya, mchaguane watu wa kufanya nao kazi, unabaki peke yako. Unasema una nuksi, sio nuksi, huna neno ndani yako la kukubadilisha. Neno likikubadilisha unakuwa baraka. Kila mtu anataka afanye kazi na wewe, maana wewe ni baraka. Watu wanauona utukufu wa Mungu. Neno anafanyika kuwa mwili ndani yako, unakuwa mtu wa kuvutia. Watu wanatamani uwepo wako. Wewe hujaona kila ukiingia sebuleni kwako watoto wanaenda kulala, hujajiuliza kwa nini hawakusanyiki na wewe? Neno limo ndani yako ili kubadilishe kuwa mtu mwingine na utukufu wa Mungu kuonekana. Na neno haliwezi kuja ndani yako kama huna muda na neno. Kama vile ambavyo huwezi kubadilika kama huna Roho Mtakatifu, huwezi kubadilika kama huna neno ndani yako. Hakuna cha kitakachobadilika kuwa mwili ndani yako, ila neno likikaa ndani yako linabadilika, linakuwa mwili. Watu wanauona utukufu wa Mungu, watu wanamuona Mungu katika maisha yako. Umefarakana na neno, huna neno, una maneno. Ndio maana watu wanakukimbia, maneno yamezidi, huna neno. Mwambie Mungu akujaze neno, akupe hamu na kiu ya neno la Mungu. Ujaze maneno ya Mungu. Maandiko yanasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Kwa nini Mungu anataka neno likae kwa wingi? Ili likibadilika kuwa mwili, watu wanamuona Mungu kwenye maisha yako. Huna neno. Nikimaliza kuhubiri hapa, utakutana nayo Jumapili. Huna neno. Uwe na ratiba yako binafsi. Jaa maneno ya Mungu, uwe mtu mwingine. Uzione baraka za Mungu. Shetani anakushambulia kwa sababu huna neno. Huna neno. Neno ndio linatufanya kumshinda shetani. Akisema imeandikwa, naomba imeandikwa. Jaa neno la Mungu. Bila neno la Mungu huwezi kuwa Mkristo. Hakuna Mkristo ambaye hana neno la Mungu. Hakuna Mkristo. Wewe ni mwingine, wako wengi ambao sio Wakristo. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, si YouTube au TikTok, mwimbaji mmoja analalamika, kuna mtu kageuza wimbo wake kwenye sehemu ambayo imewekwa Yesu, kaweka jina lake pale. Kuna mtu anajiita mfalme na ni mwanamke, kabadilisha wimbo wa wenzake. Sehemu anapomtaja Yesu kaweka jina lake, na kanisa zima linaimba hivyo. Hawana neno. Ni hasara za kukosa neno. Utakuwa na maneno tu. Utaungana na wale wanasema Mungu amesema jisaidie naye atakusaidia. Haya ni maneno. Hakuna Mungu aliposema jisaidie naye atakufanyaje? Atakusaidia. Hakuna. Tunayaweza mambo yote katika yeye tutie nguvu. Huna mahali unakoweza kumsaidia Mungu. Neno la Mungu ni muhimu. Ili uwe Mkristo wa kweli, sharti uwe na neno la Mungu moyoni mwako, ili lile neno linakubadilisha. Ukiwa na neno litakwambia acha, fanya hili, acha lile. Neno litakushauri. Kama una neno huna mshauri, unakwenda tu. Hata sasa huna mshauri, unaona kama muda unaenda, kaa kanisani upate neno. Anayekushauri kuondoka ni shetani. Unaenda wapi?
Wenzetu Sabato wamedumu jana, wamekula na kanisani, alafu tuanze kupika ugali hapa Lwira, watu wakae hapa mpaka jioni. Tuwazoeshe watu kukaa kwa Mungu. Unakimbia kwenda wapi? Huna neno, ndio maana huna hamu na Mungu. Moyoni huna hamu na Mungu. Nakuja kanisani kama dini, una hasara. Yesu anakuja, utabaki. Ogopa usibaki. Hukumu ya jehanamu ni ya kutisha. Shikamana na Mungu. Pende Yesu, jilazimishe kumpenda Yesu. Leo ujazo Roho Mtakatifu hapa. Jazo Roho Mtakatifu hapa leo. Atakufundisha, atakushawishi kuendelea kujaza maneno ya Mungu. Uko mtupu, uko mnyonge, huna kitu, unaonewa na shetani. Leo ni nafasi yako kujaa Roho Mtakatifu. Njoo ujaze Roho Mtakatifu kubadilisha. Simama. Mungu anataka kufanya kuwa Mkristo.